Halo mdau wa afya, ni siku nyingine tena unazungumza na mimi Sara Nyanda, na leo ningependa kuzungumzia kuhusu zabibu. Imekuwa ni tunda maarufu sana kwa kanda ya kati, lakini pia mikoa yote ya Tanzania zabibu zimekuwa zikiwafikia walaji. Sasa watu wengi wanakuwa wakila zabibu bila kujua faida zake. Leo nataka nikupe angalau faida 10 tu kwa haraka haraka ambazo utakwenda kujua, na ukila zabibu basi utajua ni kitu cha maana sana katika mwili wako. Faida ya kwanza kabisa ya zabibu ni kwamba inasaidia sana kupandisha kinga ya mwili wako. Ni kwa nini? Kwa sababu kwanza ina wingi wa vitamini C, lakini pia ina wingi wa vitamini K. Na pia zabibu inasaidia sana swala zima la kurefusha uhai wa seli zako. Kama tunavyojua kwamba seli za mwanadamu zinatakiwa kuishi siku 120. Sasa unapotumia zabibu inasaidia seli zako kuishi kwa hizo siku 120. Maana tunajua ni mengi sana yanayosababisha seli zetu kufa, kama vile ulaji wa vyakula, hewa tunayovuta saa nyingine inakuwa imechanganyikana na kemikali, lakini tuna ulaji mbovu wa madawa bila kupata ushauri wa madaktari. Hivyo ni vitu vyote vinaweza kusababisha seli zetu kufa kabla ya wakati. Kwa hiyo unapotumia zabibu inasaidia kuboresha uhai wa seli yako. Lakini pia zabibu inasaidia sana kukukinga dhidi ya maradhi sugu. Kwa nini na kukinga dhidi ya maradhi sugu? Ni kwa sababu nimeshazungumza hapa juu kwamba ina wingi wa vitamini C. Na pia inasaidia kukukinga na aina tofauti tofauti ya saratani. Lakini pia inasaidia kuboresha afya ya moyo wako na inaondoa mafuta yaliyozidi ndani ya mwili wako. Lakini pia zabibu ina uwezo wa kurekebisha kiwango cha sukari katika damu yako, na pia inasaidia afya ya macho yako. Pia ni nzuri sana kwa ubongo wako kuweza kutunza kumbukumbu, lakini pia kuwa makini na kitu unachokifanya au kukisikiliza, na inasaidia zile mood swings. Yani unakuta kuna mtu mwingine yeye muda wote anakuwa anakasirika na nini, lakini unapotumia zabibu inasaidia kukurudisha kwenye ile mood ambayo unakuwa uko vizuri. Lakini pia zabibu inasaidia sana sana afya ya mifupa yako, na pia inasaidia sana kukukinga wewe dhidi ya virusi, lakini pia kuna bakteria na hawa tunaoita yeast infection. Sasa mtu anaweza akauliza hawa yeast infection ni nini? Na ni kwamba yeast infection huwa wanasababisha sana kwa wanawake. Unakuta mtu anakuwa anapata miwasho sehemu zake nyeti zinakuwa na rangi nyekundu sana, lakini inavimba na anakuwa anatokwa na uchafu mweupe kama mtindi. Na huu uchafu huwa mara nyingi unanuka kama vile mkate ulioanza kuharibika, ama saa nyingine unakuwa na harufu kama shombo la samaki. Lakini pia anakuwa anapata maumivu makali sana, saa nyingine anahisi kama moto unawaka, na mara nyingi hii hali ya moto kuwaka anasikia sana wakati anakojoa au anafanya tendo la ndoa. Na tunasema hii sio ugonjwa wa zinaa, ila unaweza ukasambazwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kutokana na zile tunaita chemistry, tunaita nini, body chemistry reaction. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya nini hiyo tendo la ndoa, lakini zile body reaction kutoka kwa mtu yule mwingine ikasababisha kuambukizana nini? Kuambukizana haya maradhi. Na kama nimezungumzia hili pia na kutahadharisha, unapofanya tendo la ndoa ni vizuri sana kujua afya ya mwenza wako, lakini pia ni vizuri sana kuchukua tahadhari. Watu wanakuwa humfahamu mtu, mnafanya mapenzi gizani, unaanza wanaume, unamwingia mtu chumvini, unamlamba, unaweza ukakuta hao fangasi ambao wako ukeni wakaja mdomoni au wakakuambukiza wewe pia katika via vyako vya uzazi.
Ikawa ni changamoto sana. Kwa hiyo chukua tahadhari. Na kama wewe ni mtu ambaye unapenda kutumia zabibu, tuna program nzuri sana ambayo tuna capsules ambazo zimetengenezwa kwa zabibu nzima, yani hakukutupwa ganda wala mbegu mpaka ile juisi yake. Kwa hiyo unaweza ukanitafuta kupitia simu namba hiyo hapo ambayo inakuwa imewekwa kwenye profile yangu ama katika hii video, na ujipatie hiyo programu uendelee kujikinga dhidi ya maradhi na.